Unajua umenichanganya. Umepitia wapi na mlango wangu nilifunga? Alafu pia wazazi wako wanakutafuta sana. Na nina uhakika kabisa mlango nilivyotoka niliufunga. Na nimerudi nimefungua mwenyewe. Wewe umepitia wapi? Mbona sikuelewi? Naongea na wewe. Alafu Laji. Eti utakuwa umemuona Lole? Manake nimejitahidi nimemtafuta kila sehemu sijamuona. Utakuwa umemuona sehemu? Manake ndio rafiki yake unachezaga naye. Walaji. Laji. Nini Laji? Laji, upo sawa? Una nini?
Mwambie mamangu kweli kama umeniua.
Una nini kwani? Laji. Laji. Laji.
Mwambie mamangu kweli kama umeniua.
Niambie una kitu gani? Laji. Laji. Nini Laji, hebu niambie una nini wewe? Eh? Laji. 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 Laji una nini?
Halo.
Tujipe muda, yani atarudi. Sio unakaa hivyo unalia, sio sawa mama.
Ah, samahani. Eti mwanangu Laji yuko hapo nyumbani? Hayupo. Basi sawa, haina shida, nitakurudia. Eh, Bakari Gibe. Samahani eti. Mwanangu Laji hajaja hapo nyumbani. Sasa tukua ameenda wapi huyo mtoto? Basi sawa, nakurudia kaka, nakurudia.
Laji. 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 Mungu wangu.
Mama, acha nipige.
Halo. Mama Laji. Eh, Laji yuko huku kwangu. Laji. We Laji.
Mume wangu, mi moyo wangu una sita, yani nina wasiwasi. Isije kuwa hii simu alotupigia Lecho, kumbe kuna maaskari humo ndani kawa mtego.
Laji. Laji. Upo sawa?
Mama.
Upo sawa? Upo sawa? Laji. Una nini?
We ni mama yangu.
Hapana. Mimi ni Mama Lole, lakini sio mbaya kama ukiniita mama pia.
Hapana, we ni mama yangu. Alafu mama, nimemisi chakula chako kitamu unachonipikiaga.
Laji, haujawahi kula kwangu lakini.
Na pia tutakuwa wote hapa mpaka ukweli utapojulikana.
Hata mimi mama kweli nahisi kwa sababu haiwezekani tu ghafla katupigia simu eti njooni kula jikafika ghafla tu. Hata mimi nahisi.
Sikiliza.
Ni mtoto wa kiume sawa? Kuna bidi sasa hapa tutumie akili ya kuzaliwa. Sisi tunaingia ndani. Ila wewe kaa hapa, angalia ulinzi wa hapa ndani. Kwa chochote kile tujulishe. Sawa?
Sawa.
Umesikia mwanangu eh? Umesikia? Kaa utulie sawa? Haya.
Ukweli gani? Kuna kitu unanificha?
Si kuhusu Lole.
Lole?
Kwani hujui kwamba
Mwanangu jamani.
Raji.
Mimi simjui. Kwani huyu nani?
Raji, huyo mama yako.
Hapana, sio mama yangu.
Mpumbavu. Ulikuwa wapi siku zote hizo? Eh? Sinaongea na wewe au?
We mzee, toa hela. Nitarudi mama yangu. Na ole wako mnyang'anye huyu mama. Ole wako mnyang'anye mama yangu.
Nini? Mbona sijaelewa?
Jamani. Kiukweli mimi nimechoka sana. Naenda kupumzika mara moja ndani.
Sawa mume wangu.
Sawa.
Raji mwanangu. Umeenda kwa Lecho kufuata nini? Na yale unaelewa kabisa kule kwa Lecho kuna nini?
Niache! Mbona Lola alikuwa anakuja hapo? Kwa nini mimi siende kwa Dalecho?
Raji!
We tena wewe ndio ukelele. Acha shobo kabisa. Mimi naenda kwa Dalecho na natakiwa niende kwa sababu Lola alikuwa anakuja hapa.
Raji, hayo sio maneno kumwambia mama.
Oh. Kwa hiyo mnadhani nitakufa kama alivyokufa Lole? Si ndio? Tena nisikilizeni niwaambie, naenda chumbani kupumzika. Sitaki mtu yoyote aje kunigongea wala kunipigia makelele. Sitaki, niacheni.
Nyinyi si mmeamua kuficha ukweli? Basi nitawafilisi mali zenu zote na kumpa mama yangu. Na baada ya hapo nyinyi wote mtaozea jela kwa kesi ya mauaji.
Mume wangu, unajua mimi simuelewi mtoto. Yaani Raji toka arudi simuelewi mwanangu, kabadilika, aniogopi, anihofii, yaani awazi kama mimi ni mama yake. Anafanya mambo ya ajabu mpaka naogopa.
Hata mimi nimuona yuko sawa. Nimuona kabisa anahitaji msaada wetu. Kuna jambo nimefikiria. Kama Mwenyezi Mungu atajalia, basi kesho nitaenda kuonana na ustazi. Nitamleta pale tuweze kutufanyia kisomo na dua kubwa kwa ajili ya mtoto wetu. Na imani kabisa itamsaidia na atakuwa sawa.
Sawa, lakini pia itapendeza kama utamtafutia hata mtu wa saikolojia. Alafu TV iko wazi. Si unaisikia? Tuseme watoto hawajalala eh?
Mtu. Laji! Lukman! Laji! Lukman! Wewe. Laji yuko wapi?
Laji, toka nimeingia pale mimi sijaingia na Laji, nikajua mbona nyinyi huko. Lakini nasikia sauti ya TV chini huko.
Ndio.
Mtu nini? Laji. Hivi hizo ni dharau, si ndio? Yaani nimekuuliza maswali, hutaki kunipa majibu, umekaa kimya mpaka sasa hivi. Unanitafuta la undani, si ndio? Unataka sasa nianze kutumia nguvu nikubutue hapa mpaka ushangae. Naomba niambie. Hizi video ambazo sisi tumeziona hapa kwenye hii TV, video za ushahidi, wewe umezitoa wapi? Video ambayo inanionyesha mimi nikiwa namfukia Role huko maporini, wewe umezitoa wapi? Wakati unajua fika kabisa hizi video endapo zitawafikia wapelelezi, maisha yetu yote sisi hapa yatakuwa hatarini. Naongea na wewe ujue.
Yaani mimi naongea afu unabaki kunitabasamia, si ndio? Oya, naongea na wewe eti.
Baba Raji, hiyo sio dawa ya kumpiga mtoto. Ongea naye taratibu atakuelewa.
Sio dawa?
Sio dawa mume wangu. Unamwona mtu wenyewe yuko sawa, alafu wewe bado unampiga. Nini utapata? Ongea naye vizuri. Kumbuka nilikuambia huyu hayuko sawa. Sasa ukishampiga kuna nini utakachokipata hapa jamani?
Naomba nisikilize Raji. Usinitake la undani. Naomba niambie hizi video wewe umezitoa wapi? Ndicho kitu ambacho mimi nataka kukisikia hapa ndani. Nitakuumiza aisee.
Umefuata nini hapa?
Hiyo ndo salamu.
Salamu yangu haiwezi kukusaidia. Umefuata nini hapa?
Hivi mtoto mbona una adabu wewe?
Sina adabu. Nimekuuliza umefuata nini?
Na shida na mama yako.
Shida gani? Na mingine je kama nini?
Ehe. Umefuata nini hapa kwangu Lecho?
Hiyo ndo salamu pia.
Salamu ina maana gani kwako? Wewe upewe salamu wewe kama nani?
Sawa. Nimerudisha pesa zenu kwa sababu ile siku mwanao amenipa nilikuona hujalizika kabisa. Naomba uchukue.
Ningekuwa sijalizika siku ile ile ningechukua hizo hela. Kwa sababu sikuogopi wala sikuhofii. Nafikiri unanielewa. Umenielewa eh? Na siwezi tena kuzishika hizo hela ikiwa mikono yako inanuka umaskini na uchafu. Ushazichezea chezea huko, ushazitia tia gundu na kuja kuniletea mimi hizo hela. Wewe hapa nyumbani kwangu sio jalala la umaskini. Tena ukome siku nyingine kuja hapa nyumbani kwangu bila taarifa. Hiyo miguu yako hiyo yenye takataka ya uchafu na umaskini hapa kwangu sitaki kuja kunichafulia. Umenielewa? Alafu Lecho, hivi una uwezo wa kukaa pembeni na kuacha familia yangu bila kunifatafata? Unaweza kufanya hicho kitu? Au nikulipe bei gani tena zaidi ya hizo ili ukae mbali na familia yangu? Naongea na wewe mdudu. Sasa basi, kuanzia hii leo narudia tena Lecho. Nisije tena nikakuona hapo unaninukisha jasho nyumbani kwangu. Eti una shida na mimi au mtoto wangu au mume wangu. Koma. Baki kwako. Sijawahi kuja kwako mara kwa mara. Kama kuna kingine unakihitaji hapa, una njaa, unataka nikuongezee hizo pesa, sema. Tena ukome, narudia tena. Wewe unijui mimi vizuri eh?
Ina maana kuja hapa kupiga makelele, kugonga mlango, kuleta hivyo vijisenti. Makelele yote yale, hivyo vijisenti tu. Mama huyu vipi huyu? Tunachokimaanisha kuanzia leo tusikuone unakuja kwenye familia yetu, tusikuone unakuja kwenye nyumba yetu. Hatutaki kuona. Tuache na maisha yetu.
Sasa kama wewe Lecho au Mama Lole, mimi Mama Raji au Mama Lukman au Dabonge, rudi tena kuja hapa pumbavu wewe. Twende mwanangu. Wewe.
Nani waligonga hodi?
Ni Lecho mume wangu.
Kwani mimi yule mwanamke silimwambia sitaki akanyage hapa nyumbani kwangu? Amekuja kufuata nini tena hapa kwangu? Wakati nishamwambia aendelee na maisha yake na sisi pia tuendelee na maisha yetu. Shida nini?
Kaleta zile hela mume wangu.
Naomba sikilize kwa makini wewe. Mwambie mpumbavu wako sitaki kabisa nimuone hapa ndani kwangu. Alishaamua kuishi maisha yake. Akaishi maisha yake na sisi pia tuishi maisha yetu. Na kama ana shida na wewe basi akupigie simu mfuate huko huko na sio kuja hapa nyumbani kwangu. Umenielewa? Na toto lako hili limegoma kuzungumza kila kitu. Sasa naomba ukae uongee naye wewe. Umenielewa? Ongea naye kwa sababu wewe unataka umbembeleze huyu, uende naye kinyanyanyanya, kinyoronyoro, si ndio? Sasa nenda naye hivyo hivyo. Ili mbali tu akupe majibu yangu ambayo mimi nayahitaji. Tofauti na hapo, naweza nikawapiga wote watatu humu ndani. Na hakuna mtu aina yeyote yule ambaye atakayeniambia kitu chochote hapa ndani. Kaa ongea na huyu mjinga wako huyu. Puuzi ni.
Laji. Laji. Wewe. Kwani umeshika tama hivyo? Ah, kunywa. Kunywa juisi nimekuletea mwanangu. Nataka kuongea na wewe. Kunywa juisi. Nataka kuongea na wewe kiustaarabu tu. Sipo kwenye mudi ya makelele wala ya kugombana. Nimechoka sana akili yangu. Sawa eh? Sawa. Haya. Mwanangu. Zile video ulizokuwa umeplay hapa katika TV unaangalia, umezitoa wapi? Yale matukio umeyapata wapi? Video ya wewe na Lole mpaka anafariki. Video ya babako anamzika Lole, umezipata wapi?
Mama, mimi sijaangalia chochote jana. Chochote kile. Ah.
Hivyo una akili kweli wewe? Eti sijaona chochote, jana chochote kile. Unajua chochote kitu gani? Jana usiku umeweka hapo video. Unaulizwa jana na baba, video ziko wapi? Sijui. Leo sijui. Wewe usituchezee akili zetu, umesikia eh? Usiingize matatizo yako ambayo sisi hatuhusu kabisa. Video zile umezipata wapi? Jibu.
Tena wewe ndo unyamaze kwa sababu nakuchukia sana. Umenielewa wewe? Vitu vingine havikuhusu, unatakiwa ukae kimya. Acha shobo.
Okay, nichukie usinipende. Okay, sawa. Cha msingi tu tunataka tujue video umezipata wapi?
Hem, nyamazeni kwanza. Hem, nyamazeni kwanza.
Wewe ni mdogo wangu. Hauna uwezo wa kunipandishia mimi kibesi. Nitakutia vibao.
Kelele!
Jamani!
Kelele!
Laji.
Nimekwambia usiingilie vitu vyangu.
Yote ni madhara yako mama. Kama unataka kuingilia matatizo, nitaliingilia tu.
Hebu kwanza tulieni. Hem, tulieni kwanza. Lukman tulia. Na wewe Laji tulia.
Hapana mama.
Atatuingiza matatizo ambayo sisi mama hatujahusika kabisa. Matatizo ambayo ni ya kipumbavu na ya kijinga. Kaua. Inabidi awe mpole tumsaidie, lakini bado anakuwa mkali. Nikasema basi ni chizi kichaa peleka hata hospitali. Wewe ni chizi. Yaani wewe ni chizi kabisa, wewe ni chizi. Una akili kweli wewe? Eti kelele. Ndugu wangu nitakuja kukutia vibao. Mama, mimi kesi yenu mimi siwezi, mtaje na watoto wako. Na wewe uende tu polisi upelekwe jela.
Sasa hivyo umeondoka. Kwani umepungukiwa nini?
Laji. Nisikize nikwambie mwana. Hapa tuko wawili tu na kakako pia kaondoka.
Lakini mama, mbona mnashindwa kunielewa? Sishaambia ukweli kwamba sijaangalia. Kwa nini mnanizushia mambo ambayo hayanihusu mimi?
Tunakuzushia vipi Raji?
Hapana mama bwana, mnakosea.
Tumekukuta hapa wewe. Familia yote tumekukuta ni wewe. Tukuzushie kwa nini?
Da, mama mimi nachoka sana. Hata ubongo wangu pia unachoka. Kila siku maswali, kila siku maswali. Nishachoka sasa. Jana sijaangalia chochote mama, nikuonesha ushahidi gani? Jana hata sikumbuki wala si mama bwana unazingua. Mnapenda kunionea sana.
Haya basi, kunywa juisi basi ameisha.
Kwanza niache hata nipumzike mama, unaweza ukaenda. Niache tu nipumzike.
Mimi siwezi kukuacha. Kama nilikuwa na wewe miaka yote mpaka hivyo unavyofika. Pia linakukuta la kukukuta pia nisikuulize ni uongo. Siwezi kukuacha. Tena naomba utulie ukiongea na mimi. Na ndio maana nimekuja kiustaarabu nilikwambia. Sawa?
Habari za saizi?
Ah, salama, nikusaidie nini?
Kwa majina naitwa Rachel Mwamage. Nimepotelewa na mtoto wangu jana mida ya mchana, lakini nimejaribu kumtafuta mpaka leo sijampata. Ila kwa taarifa nilizozipata kwa rafiki zake, wamesema kuna nyumba moja ambayo wanapenda kucheza, ndo aliingia humo ndani pamoja na rafiki yake ambaye anaishi humo ndani. Lakini nimejaribu kwenda mpaka pale, nikaambiwa kwamba hajaingia kabisa. Sasa nilivyoona siku ya leo tena imefika, sijampata, nikaona bora nije nilipoti mnisaidie kumtafuta mwanangu.
Na sio tabia yake kutokurudi nyumbani.
Yaani akiondoka lazima arudi mchana kula, lakini hajarudi tangia alivyoondoka jana.
Okay. Basi sisi hapa tutafungua faili la taarifa ya na tutakupa arabi namba, lakini tutaendelea kutoa taarifa vituo vingine endapo huyo mtoto kwa particular nitakazoziandika hapa ataonekana, basi uweze kupata taarifa. Sawa sawa?
Sawa.
Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Lole Rashid.
Umri?
Miaka 12.
Kabila?
Muhehe.
Toka saa ngapi haonekani?
Tokea jana mchana.
Sasa usubirie hapo, nitakupa arabi namba ya taarifa kama nilivyokuambia. Hizi particular nimeandika hapa na namba yako ya simu. Kwa hiyo kama ataonekana sehemu yoyote ile, maana utapewa taarifa, lakini na usisite kuja kutujulisha taarifa zozote utakazozipata. Sawa sawa?
Sawa.
Mimi nadhani subiri hapo, ni nani hapo, nikufungulia hapa faili na nikupe na arabi namba ili uwe nayo.
Oh, wife. Nilikuwa natoka hivi naelekea kazini.
Na haya. Kazi njema mme wangu. Lakini sasa mme wangu, Raji. Raji changamoto.
Namba ngeni tena. Hello? Yes, ndio mimi. Nini?
Wewe. Pesa zote mimi hizo nazitoa wapi? Na.
Nani mume wangu? Eh? Nini? Kwani nini jamani? Eh? Vipi mume wangu, mbona unanichanganya? Kitu gani kwani? Eh? Nini? Nisubiri vipi?
Kuna nini jamani? Mume wangu Raji amekataa katu katu, kasema sio yeye, aje akaa sebleni, aje play movie yoyote, hajui chochote. Yaani nachanganyikiwa sana mume wangu. Nimechoka. Yaani nimechoka. Na wewe tu ukishapandwa na hasira zako kidogo tu utajua mwenyewe na mtoto wako. Hata sielewi. Najua na mtoto wangu, najua naye vipi. Sijui msalaba unaonipa mimi. Siuelewi.
Unajua mimi mke wangu nimekaa nimetafakari sana. Hili jambo sio la kawaida. Na hili jambo nyuma yake kuna mtu. Maana haiwezekani zile video zinakuja kuonekana ndani kwetu, sehemu ambapo tukio limefanyika. Sasa mpaka naanza kufikiria, au kuna mtu alikuwa anaturekodi. Maana haiwezekani matukio yote ambayo Raji alifanyika pale na Role yameonekana. Tukio ambalo mimi nimeenda kule kumfukia Role limeonekana. Hapana ise. Hapa kuna mtu. Kuna mtu anahusika hapa.
Mimi nakataa. Mimi mume wangu sema kuna mtu sijui nini. Mimi nakataa kabisa. Kwa sababu gani? Lile balaa limetokea ndani. Sebleni kwetu. Hamna mtu yoyote zaidi ya wao wawili. Baada ya makelele na mimi nilikuwa jikoni ndo nimetoka basi. Aya, tunarudi upande wako. Ulivyomtuta pale, ukamuingiza kwenye gari, hajaona mtu yoyote. Aya, umeenda huko umesema umeangalia pande zote hamna mtu yoyote. Niambie limetoka wapi hilo swala? Mimi nakataa bwana.
Mke wangu, unajua mtu akihitaji jambo lake hata upite angani, yaani atahakikisha tu anapata kile ambacho anakihitaji. Hem, tujiulize jambo basi. Hao watu ambao wamenipigia simu wanaambia kwamba wanahitaji zaidi ya milioni 20, sijui milioni 10 ili waweze kunipa zile video wasizipeleke kituo cha polisi. Wao wamezipatia wapi hizo video? Kama sio kuna mtu alikuwa humu ndani na ameturekodi. Unaonaje hilo?
Lakini turudi hapo kwenye hela mume wangu. Kwa kuepuka balaa, unaonaje, unawapa au hauna? Make tutateketea wote. Atakapoenda mwanao na utaenda. Au nyumba yote tutaifunga. Sababu mimi nimechoka, unajua. Nimechoka mume wangu. Unajua sasa hivi sifanyi chochote. Na hii kupauka. Tukilala tunaongelea hilo swala. Hamna anayefumba jicho. Tukiamka hamna anayekula. Tunaongelea hilo swala. Tunashinda kupika vizuri, hatuli vizuri, hatuogi vizuri, hatufanyi chochote. Tunaongelea hilo swala. Tuko lafu sababu ya hilo swala.